Muujiza. Na tukasimama na tukaenda nyumbani asubuhi. Praise the name of the Lord. So his ways are not our ways and his thoughts are not our thoughts. Ningefafanua zaidi ya hayo, lakini acha nikupatie hii ya wave. The thought of God is to increase callings. Praise the name of the Lord. And the thoughts of callings, maybe anaona naweza fanikiwa zaidi nikipata promotion. Praise the name of the Lord. So the Lord maybe will not use the promotion, but atafungua mlango hapa afanye Collins a CEO of himself. The thoughts of God are not our thoughts, and his ways are not our ways. So the ways of Collins, anaweza ona ndio mimi nifanikiwe zaidi ya hapa, lazima nipewe promotion, niongezewe mshahara. So tunaona towards promotion na addition of mshahara. Anao nyuma yake Mungu anatengeneza njia au connect with the destiny helpers, wampandishe aende akuwe CEO, apandishe Elizabeth to own her own school, akuwe CEO of that school. So the ways of God are not our ways, and the thoughts of men are not the thoughts of our God. Example, mimi ninakupea ya chakula. Example, maybe unafikiria ukitoka hapa uende upike ugali na tusukuma, si ndio? Na usukume usiku uamke asubuhi. Na maybe Mungu ameamua ukitoka hapa Koleta nitakukutanisha na mtu fulani, mtu fulani akuingize buchari na akupatie bado katip, usiku akuchenjie diet. The same thing weke in business. The same thing weke kwa yale mambo unaombea. Because his ways are not our ways and the thoughts of God are not our thoughts. Maybe unaweza fikiria kitu fulani ndio inaweza nisaidia, but the thoughts of God are otherwise. Praise the name of the Lord. What am I even trying to say? Najaribu kukwambia hivi, be patient with God. Akawii na achelewi, na wakati wake ukitumia ndio mwema. Be patient with God. He will always come through the moment you least expect of him. Be patient with God. He will come through for you. His ways are not our ways. Hapandi matatu. Vile tunafikiria tena nipande matatu inishukishe, hapandi matatu. Those are our ways. Lakini njia zake akikuja through, anakunja mbingu kama pazia. That is number one. Number two, when you call him, ana level the mountains. Number three, anakunja the bars of iron. Number four, ana break the gates of bronze. Ndiye akufikia your own way. So be patient with God. Achelewi na akawii. Nasikia nikipepea. Nasikia nikipepea hapa, nasikia kuruka. Lakini nikiruka kamera haitaniona. Si ndio? But ikuingie that the ways of God are not our ways. The thoughts of him are not our thoughts. Na niwaambie thoughts zetu zinaweza kuwa mbaya. Juu unaweza ona kitu umekawia and then you think of something yenye iko against the will of God. The will of God ni maandiko yake, the Bible. So you think of that, ndio unaona ni shortcut. You think maybe huyu Mungu ni kama alisahau kuna ombi nilimwambia, hawezi akasahau. Is not a man aseme uongo. God is not a man to lie. Kama alikuambia nitakutendea, ikuwe 20 years down the line, ikuwe 50 years down the line, trust in the word of God. Ni kama panga inakatanga kuwili, Na kukumbusha the God you serve. I'm trying to remind you because I don't know, but the Holy Spirit is doing the thing. Maybe you have ka something yenye unaona God ameimekawia. Ati Mungu ni kama ajibu, ni kama itendeki, ni kama ifanyiki. Niwaambie tulifanya ka project yetu kidogo, ikatukalia miezi. So hii kuna ndio imeclock miezi 3, imetukalia miezi 2. Vitu zingine tukaenda loss, ingine tukakutana hapo tukalia, lakini sisi hatuliangi, tunacheka. Tumekutana hapo tunafikiria kitu tunaweza fanya, tukacheka. Tukafikiria ABCD haifanyiki. But let me tell you this week, yenye ni hii wiki yenye tunaiacha. Hapa Sunday niliwaambia nilipigiwa simu, si ndio? Hiyo Monday, ile mambo yote ilikuwa inatukalia hiyo wiki, ikakujiwa yote. Tukabaki na nyumba imetuangalia na ni kubwa. So sisi tukasema aje, because we feel lazy, wacha tulale. Kesho yake the same God came through. Na jana ndio ilikuwa sasa Mungu ametufikisha climax. By saa 1 tumemaliza our goods and services and we are serving ourselves to the matatus going home because we serve a living God. His ways are not our ways. His thoughts are not your thoughts. Praise the name of the Lord. So kama kuna kitu nasikia inakufinya, iambie the ways of my God are not my own ways, si ndio? And the thoughts of God anatuwazia mema, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ni wimbo tunainuanga hapa na pastor. Najua mawazo yake kwangu, ananiwazia mema na raha. That is the word of God. Hiyo ni neno by the way. So mawazo yake anakuwazia mema, anawazia Elizabeth mema. Wakati Elizabeth ameomba kitu imefinya, anaona ni kama itendeki, amengojea years, anapanguza machozi. Mungu anamuwazia mema. Wakati tunaona kitu imedelay, Mungu anatuwazia mema because anakuja in a great way, anakuja in a massive way yenye itabaki tu ni kumwambia asante, umwambie you are holy above all.
Oh yes. Hallelujah.
Hivyo ndio Mungu anataka.
Amen.
So ova ngoo munene, yani funga moyo kwa mune. Mune hiyo mune ni unaona Collins, unaona hii sasa hii yenye iko chini yake ndio mune. I was born here in Makueni. Kizungu nimeipata na watoto wa town. Tukisumbuana nilikuwa namwambia kanyaga hapa, yaani songa, kanyaga hapa. Elizabeth ni shahidi. Watu wanatoka mbali. Na ndio nataka kukuambia, trust in the Lord. He will never put you to shame. Trust in the Lord, He will take you places. Trust in the Lord, He will surprise you in ways that wewe haukuamini. God is trust in the Lord. He will take you places. He will fulfill your heart desires because He delights in the prosperity of His children. Na hujapiga makofi, inua mikono yako juu kidogo, because He delights in the prosperity of His children. Na naambia the children are not clapping to the Father. Panga mkono tu, panga mkono kidogo. He will break the gates of bronze for you. He will form bars of iron for you. He will level mountains for you. Sasa tupatane hapa na ushuhuda ya kwamba Kristo ametenda. Ile ilionekana haiwezekani imetendeka. Ile niliona ni mlima imeanguka. Hicho ambacho nilikuwa nafikiria mambo yenye naweza fanya, God amekuja through for me. Na tupatane hapa to declare the glory of the Lord, ya kwamba he liveth so do we. He delights in the prosperity of his children. So we are going to prosper. Sasa tupatane na ushuhuda.
La Yesu. Chochote walipeleka pale, wakaita majina yangu na wakanena maneno yao kule ni kule Lodiba, nguvu za Mungu zishuke mahali pale. Hiyo ndio walitengeneza, hiyo kitu walitengeneza, wakaita jina langu liteketee na moto. Hiyo kitu iteketee na moto, hiyo ndio iteketee na moto. Spirit yangu toka Lodiba kwa jina la Yesu. Tewe spirit yangu toka Lodiba kwa jina la Yesu. Tewe Lodiba, kwako sikai, kwako sikai, kwako sikai kwa jina la Yesu. Kwako Lodiba mimi sikai kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Daniel chapter number 11 verse number 32. Lodiba sikai in the name of Jesus. That is Daniel chapter number 11 verse number 32.
Inasema hivi:
Sema.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano
Na wao wafanyao maovu katika hiyo agano
hawatapotosha kwa maneno ya kujipendekeza,
hawatapotosha kwa maneno ya kujipendekeza,
lakini watu wamjuao Mungu wao
lakini wale wamjuao Mungu wao,
watakuwa hodari
wao watakuwa hodari Na wao watatenda mambo makuu.
na kutenda mambo makuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina haja na hiyo ya pale mwanzo, lakini unaweza soma tena that scripture. Tende wale
Inasema hivi.
Wale watendao.
Inasema hivi, wale watendao wale na kutenda mambo.
Enda kwa wale wamjuao. Hiyo ndio tunataka, wale wamjuao Mungu wao, hao ambao wanamjua Mungu wao watatenda.
Na inasema hivi, Lakini watu wamjuao Mungu wao
Twende. Watu wamjuao Mungu wao wao watakuwa nini?
watakuwa hodari
Number one, hodari. Haleluya! Wale ambao wanajua Mungu wao watakuwa hodari. Twende.
Na kutenda mambo makuu.
Na wale wamjua Mungu wao watatenda mambo makuu. So watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Soma hiyo kwa Kiingereza, hiyo kwa kipengele pekee.
But the people
But the people
who know their God
who know their God
will firmly resist him.
Will firmly
Resist him.
Ehe. Inafika hapo?
Yeah.
Hiyo Kizungu haituelezi vizuri. Ngoja twende na hii ya Kiswahili, eh. Twende na ya Kiswahili ndio
Inasema hivi.
ina maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Kizungu ina maneno yake, soma.
Inasema hivi, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari
Watu wamjua Mungu wao, wao wale watu watakuwa hodari, ndugu zangu,
na kutenda mambo makuu.
Na hao watu watatenda Wale wanaomjua nani?
Mambo makuu. Mungu wao.
Mungu wao.
Amen.
So ndio wawe ya hodari, lazima wajue Mungu wao.
Mungu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima wawe na ufahamu ya Mungu wao. Praise the name of the Lord. Yangu wa Kiswahili Kisungu unaona vile inasema. Yangu Vikindu iko salama, itatusaidia. But the people that do know their God shall be strong and they do exploits. So watakuwa hodari. Haleluya. Na yale mambo ambayo watayafanya, ndugu zangu, watafanya mambo makuu sana. So hapa ni kung'ang'ana kwa njia.
Moja ama ingine kumjua nani? Mungu wetu, yule ambaye alitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alifufua Lazaro na ule mtoto ambaye alikuwa ule mama alikuwa widow. Haleluya. Tukishaelewa nguvu zake, tukishamuelewa vizuri, then tutakuwa hodari, tutakamua na manyati in the name of Jesus. Haleluya. Manyati tutakamua na mandovu tutafanya nini? Maana ule uweza ambaye alitumia Mungu wetu, uweza ambaye alitembea kwa maji, nao huo uwezo huo, mbie jirani, huo uwezo, mwambie hiyo mamlaka, mwambie huo uweza, hayo mamlaka aliyefufua Lazaro nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa Kolo utakuwa hodari, Elisha utakuwa hodari. Praise the name of the Lord. Utawaita watafanya nini? Na wataparedi mbele zako in the name of, ama ulisahau? Bwana Yesu asifiwe. Wataparedi pale. Kaliambia mkuyu, maana wewe hauna matunda. Akaueleza vizuri, akawaambia wewe kwako kusije kukaonekana chochote. Kesho yake mkuyu, wale wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya nini? Exploits. Imagine mkuyu amelaaniwa tu dakika moja, na stori yake asubuhi yake ikawa imeenda. Peter aliiona asubuhi akastuka mno, akaenda pale kwa Yesu akamwambia, Bwana, kuna ule mkuyu wa jana ambaye uliongea ile maneno ya jana, unajua ilikauka. Akawaambia, nanyi mkiwa na imani kidogo kama mbegu la karitani, utaambia mlima huu, ewe mlima, ng'oka na uende ukamee kule baharini, na kama utashuku, maana wale wamjuao Mungu wao
Watafanya exploit.
watakuwa hodari. Haleluya!
Amen.
Na watafanya makubwa kama watashuku moyoni. So kinachotutesa ni
Mashaka.
mashaka. Kama watashuku moyoni kwao, itaenda ifanyike hivyo ambavyo wameisema. Praise the name of the Lord. So nikiwaambia wale mlitembea hapa usiku, kile sitaki kuona ni uchi yenu. Kujeni mumevaa nguo, hiyo kitu inanifurahisha. Niliombea hii wiki yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaambia parade hapa kwangu, mniambie vile mlifanya usiku, maana wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Ndugu zangu, nataka tutetemeshe dunia in the name of Cecilia. Mtu asikiangi mamlaka ikiwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanya ukombozi ya ndugu moja asubuhi tukiwa na Stella hapa. Haleluya. Tulifanya ndugu moja ukombozi tukiwa na Stella asubuhi hapa. Saa ile tulikuwa tunafanya ukombozi Stella, sikuwa nasikia huko ndani kuna nguruma power. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sikuwa nasikia huko ndani kuna nguruma ama kuko na moto inachoma. Praise the name of the Lord. Kile ambacho kiko ni kwamba I believe there is God's spirit in me that can do all. Na nikiamuru ikiwa ndani ya mtu itaondoka. Praise the name of the Lord. So chochote ambacho nitalenga, I believe. Hallelujah. So si ya kwamba inasikika, hapana. Ati hiyo inatoka kwa baba yetu. Ambia jirani hiyo hapana. Unangojanga uisikie imekuja ndio ufanye my exploits, ndugu zangu. Hey, niulizie jirani Diana, unatakanga kuisikia ikikutetemesha kidogo ndio uombe mgonjwa? Hallelujah. Ama unatakanga yani usikie vibrator. Imekuwa hapana. Ambia jirani hapana, hiyo ndivyo. Wacha mwenye unaombea asikie hiyo mungurumo, lakini si wewe. Hallelujah kanisa. The secret is just to know you are God and his power. Alisema katika John nafikiri 14. Angalia John chapter number 14 12. John chapter number 14 12. Angalia anasema, mimi naomba Mungu anijalie niinue mashujaa. Hata kama watafanya kwa watu wengine, wafanye kwao. In the name of Jesus, hapo kwao. Yaani kila mtu ambaye anatumikia shetani ako kwa hiyo area, atambue mambo si kama vile ilikuwa. Yaani atambue your presence. Hallelujah. Unajua kuna watu ambao walienda wakatuongania mali. Wakaenda wakatuongania mali tuje kuchomewa kwa nyumba. Sasa walipoongana na ni hizi propaganda za hawa waokole wahubiri. Ya okay, mimi siendangi kupigana na watu, lakini hizi tu za kwenda ukiambia, ukiona sababu fulani anatumika na Mungu unaanza kusema ni nguvu za shetani. Wahubiri wa kwetu ni ngojeni. Nakuja kuwatengenezea kwanza barabara. Maana gari yangu si ya ukanyanga vumbi. Niko na maringo mengi sana. Sijui ni maringo ama sijui ni maringo ama ni nini, but those who know they are, they shall do exploits. Gari yangu si ya kukanyanga matope. Nataka kutengeneza hiyo barabara nipeleke mpaka kwangu. I know the cost. Praise the name of the Lord. Maana si saa zote nitaendanga na helicopter. Ndio wale wanaona jini hiyo barabara iwahukumu. In the name of, nimejipanga kisabuni. Hallelujah. So wakapanga vile watakuja kutuchomea kwa nyumba. Na mimi nikilala nikasikia hapana. Vijana alikuwa mdogo, nikamchukua nikambeba, kana naye kule nje. Mama alikuwa anapika. So nikaenda naye kule nje na nikaomba mno. Nikaomba, sijui nini inanisumbua, nikaomba, nikapinga chochote ambacho kimepangwa, nikaangamiza kila utawala na mipango yote iliyopangwa hata katika ulimwengu wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba mpaka nikasikia amani imeingia moyoni mwangu. So usiku wale waliotumwa wakaja, naye Mungu usiku huo akaita umbwa zote za village zikakuwa wapi? Kwetu. Haki, nimemwona Mungu huyu mimi. Umbwa zote za village more than 50 maumbwa wako wapi? Wako kwangu. Sasa nyumba yangu haiwezi fikiwa. Sasa wale walikuja usiku. Sasa wao wanajaribu kupenya lakini hakupenyeki. Wale mbwa wako hapo si wa kawaida. Sasa mmoja kati ya wale akauliza ya kwamba, na wauliza hizi mbwa zote ni za huyu pastor.
Sasa mwingine akasema na yenyewe hizi mbwa zote ni zake, maana kila eneo liko na mbwa. Mbwa wananguruma hapo kwangu, hakuingiliki. Sasa mwingine akasema na kweli yenyewe hizi mbwa zote ni zake. Mwingine akawaambia ni kama tunapigana na Mungu bila kujua, mbona tunataka kumfanyia hivi, ametufanyia nini? Nao wandugu akaondoka wakaenda, na mbwa nazo zikarudi manyumbani kwao. Praise the name of the Lord. Mbwa zikarudi tu nyumbani kwao. Sasa hiyo asubuhi, naye mwenye kuwatuma naye hakulala, ameumwa na zile vitu ambazo asioni kama kunguni, zimemsumbua. Sema waumwe na hizo. Toa kwa moyo, sema waumwe na hizo, wasione usingizi kwa jina la Yesu. Yeye akatwangwa na hizo, hakulala siku yote. Saa 12 ndio huyu kwangu na leso. Haleluya. Tukamkaribisha akaingia, akalia akiwa kwa kiti hapo, akalia. Tunamwambia kunywa chai, haikunywiki. Praise the name of the Lord. Anasema nimekuja pasta kutubu. Umefanya nini? Nilikaa kwa kikao ambacho kilituma waizi watu wakuje kukuchomea kwa nyumba. Sasa hiyo tukaangaliana na mama. Bwana Yesu asifiwe. Fulani na fulani na fulani ndio ambao walitumwa na fulani ndiye aliwatuma ili wakuje kukuchomea kwa nyumba wewe na familia yako. Na sikulala usiku yote, nimehangaika, sijui nilikuwa naumwa na nini. Mbia jirani waumwe na hizo kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Akaniambia enda polisi ukaripoti, hao waite, nitakuwa pale, maana nilikuwa hapo hata wakipewa pesa. Sisi tukaambia wale usiku saa ile walikuja hapa kwetu hakukuwa na polisi, lakini Mungu alituma mapolisi wa kwake na wakatulinda usiku yote, na hiyo jambo haikufanyika kwetu. Utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Hatutaripoti yeyote. Na story ikaishia hapo. Piga Yesu makofi mazuri. Nawaombea ndugu zangu, niongezeka volume kidogo. Nawaombea ndugu zangu, yule Mungu wa rehema hapo, yule Mungu wa rehema kawape uweza, kawape nguvu, kawape hekima and the knowledge za kujua tu jina la na uweza wake, maana wale wamjuao Mungu wao watafanya makubwa. Praise the name of the Lord. They shall do exploits. Wastahili yewe. Soma ile John. Wastahili. Soma hiyo John ndugu yangu.
Inasema hivi: Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi,
Ehe. Amini amini. Ehe. Twende. Zile kazi nizifanyazo mimi
yeye naye atazifanya,
naye atazifanya,
na kubwa kuliko hizo atafanya,
na kubwa kuliko hizo atafanya,
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Kwa kuwa mimi nakuachia hiyo uwezo na ninaenda kwa Baba. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi nakuachia huo uwezo, yale nilikuwa nafanya wewe ufanye yale. Haleluya.
Amen.
Na mimi naenda wapi?
Kwa Baba.
Kwa Baba. So wewe ambaye nimekuacha, wewe ufanye zile kazi ambazo nilifanya na hata kubwa kuliko zile, maana uweza mimi nakupatia, naenda kwa Baba yangu.
Amen.
Praise the name of the Lord. So those who know their Oh Jesus. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo. Sasa Yesu anajaribu kutukumbusha Zile kazi ambazo alifanya, si mnazijua ndugu zangu, the mighty works. Catherine, nilikuombea usiku, mguu ilipona. Zile kazi ambazo Yesu alifanya, na nikakuita nikakuondolea, nilikuita kwa jina nikakuondolea udhaifu, nikakusema Catherine, kuja kwa nyumba ya Bwana in the name of. Umeamka na kaudhaifu yoyote? Umeamka moyo ukipunda? Niliituma na usiku na maombi. Praise the name of the Lord. Sikutaka umisi. Hallelujah. Sikutaka shetani akuonyeshe mguu. I want you to do exploits in the name of. Ndugu zangu, tuliachwa nyuma sana, ama mnaonanga aje? Si tuliachwa nyuma sana kiuwezo, ile ya ukweli. Sasa Yesu hapa anatuambia ya kwamba zile kazi ambazo nilifanya Mandela, hizo kazi ambazo nilifanya nawe utazifanya, na tena utarudi ufanye mambo makubwa kuliko yale. Tuliona vipofu kabisa wakipona, tuliona viwete wakitembea, tuliona Herode akiitwa bwana. Mnakumbuka? Hii imepata panja. 1 2. Hii imepata panja kidogo, nitaitengeneza katikati ya wiki. Haleluya kanisa. Si unasikia sound haiko balance vizuri? Ni ile imepata panja. Haleluya. Ndio napo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama, haleluya. Oh, imwangu ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni mwangu ni salama rohoni mwangu. Soma hiyo scripture tena. Twende.
Inasema hivi: amini amini
Inasema, amini amini mimi nawaambia.
nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
Pia jirani kwa upole, amini amini. Nigusie mtu mwambie na kiwekewe hivyo, yani whispering whispering kidogo, mwambie amini amini nakuambia. Kolosoma hiyo ingine. Twende.
kazi nizifanyazo mimi
One. Kazi nifanyayo mimi
yeye naye atazifanya,
naye atazifanya zile kazi,
na kubwa kuliko hizo atafanya.
na kubwa kuliko hizo atafanya. Rudi tena, twende.
Inasema hivi: amini amini,
Pia jirani na hiyo whisper whispering mgonge kidogo, mwambie amini amini nakwambia. Twende.
yeye aniaminie mimi,
Mwambie wewe umwaminie Bwana.
wewe mwaminie Bwana, kazi nizifanyazo mimi,
Twende. Mwambie zile kazi alizofanya
zile kazi alizofanya
kule, kufufua maiti, kuponya wagonjwa, kuita Herode mbweha,
kule, kufufua maiti, kuponya wagonjwa, kuita Herode
hizo kazi zote alizozifanya wewe unafanya kwa jina la Yesu.
hizo kazi zote alizozifanya wewe jina la yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya.
Twende. Ehe, mwambie na kiwee hata kubwa kuliko hizo. Haleluya. Mama mkubwa, mwendeni mkubwa mweke hapo. Kaa hapa karibu na Grace hapo umwambiange. Mwende, we ni mkubwa. Kaa pale. Huyo nitamtafutia rafiki. Kioko, ikae kale bana. Kaa hapo. Njoo songa. Songa hapo. Songa kwa hiyo kiti. Kaa hapo. Nyinyi ni watu wakubwa, watu wakipita kila grade 5 si ni watu wazima hao ama? Si mnajua ku body mass.
Ama class 5 haisomangi BODMAS. Hiyo hakuna. Oh. Oh. Okay. Iko nusu. Oh. Mnifunze nisiachwe nyuma. Hallelujah. Kuna gani? Dimas. Oh. Yeah. Kumbe nilikuwa nyuma. Iko Dimas. Oh. Hiyo bond ilienda. Okay. Dimas, that's nice. Praise the name of the Lord. Sasa kazi zote ambazo Kristo alifanya, akasema hata wewe utazifanya, hata kukausha mikuyu. Praise the name of the Lord. Si unakumbuka ule mkuyu vile ulikauka? Mume, unakumbuka hiyo mkuyu vile ilikauka? Hata wewe hiyo uliachiwa. Haleluya. Sasa hizi nguvu ambazo ni za Bwana kupitia kwa Roho wake ziko ndani, ziko pale ndani. Haleluya. Sasa usikiangi mungurumo. Sio kama sukari ikiwekwa ndani ya chai ama maji. Unaweza kunywa ikiwa ndani, lakini bado ni duvya, inaitwa hivyo. Halo. Haleluya. So utakunywa ikiwa duvya. Sasa haitaongea ikiwa ndani, unless ufanye nini? Uikoroge. Bwana Yesu asifiwe. So usikiange hata hiyo vibration. Ati nimesikia vibration inanitingisa, ndio maana naombea mtu. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Ni wale tu wajuae Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi kazi zote tumeachiwa, hata kuwaita nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mamlaka yote ndugu zangu tuliitiwa hiyo, tukaachiwa na Kristo Yesu. Sasa iko ndani mwetu. Tusipo exercise that power, kanisa isipo exercise that power, adui zetu atakuwa anatunyambia kama ile lwenge. Mnakumbuka lwenge? Bwana Yesu asifiwe. Hata yule anaanza imagine, hata yule anakuja kuanza uchawi, anakuja kuanza na kwetu, sema si kwangu. In the name of Si kwangu.
Jesus.
Kataa hata ukweli, kataa kutoka moyoni. Sema sio kwangu.
Sio kwangu.
Na itilana niliona mwingine akijitaja kwa TV vile ambavyo anaendanga akitoa nguo, dada fulani anatoa nguo, niliona kwa TV anatoa nguo zake usiku, ndio huyo kwa nyumba za watu anaenda anafanyia nini yake matokeo yake kwa hiyo mlango, hawa wasije wakafaulu, hawa wasije wakaendelea, baraka isikuje kwao. Na akasema hata wengine ni born again. Hiyo ndio inafanya nilie. Kwa nini asikwame pale na kitimba yake ikiwa uchi? Yaani hiyo bado yake ikiwa uchi tu. Yaani kweli baba mwema si ukuje. Ambia jirani ninaweka glue za uweza wa Bwana kwa mlango wa kwangu kwa jina la Yesu. Na ni hapa Nairobi tu, si mashambani. Ambia jirani kwangu ninapaka. Na mwambie napaka glue kwa mlango ya kwangu. Sasa badilisha, mwambie kwa mlango ya kwako. Mwambie kutoa moyoni, kwa mlango ya kwako. Mpointi, mwambie kwa mlango ya kwako. Mwambie kwa hiyo mlango ninapaka glue kwa jina la Yesu. Wakija mahali pale wakiwa na utia kwao, wakwame pale kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hawatakuja kutesti uchawi wao na kwetu. In the name of Aki Baba nisaidie. In the name of ndio hiyo glue hiyo ikae kwa mlango ya kwako.
Wajaribu kuja, wako hapa Nairobi, usione kama wako mbali, wako huku Nairobi. Wengine wanachukua sauti ya paka, unadhania ni paka, kumbe ni mwanadamu. Na ako uchi tu kwa mlango ya kwako Diana. Anakuja anakupakia mavi na kitimba kithei hapo. Yaani akiwa na hiyo uchi kolo. Na anapaka, baraka isije ikaingia huku. Huku kusije kukaonekana mema. Watu wanaamuka wakiwa wamebebeshwa mizigo ya shida, tabu na mahangaiko. Sema no limits kwangu.
No limits kwangu.
In the name of point ile mlango ni kama ya kwako, sema no limits kwangu.
Yes. No limits kwangu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwangu hakuna limits.
Kwangu hakuna limits.
Kwa jina la Yesu. No ya limitation. Come out of my door. Come out of my ways. In the name of Jesus. Come out and go. Toka kwa milango ya kwangu. Kila roho ya kulimit. Toka kwa mlango wa kwangu. Kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Wanafanyaga hivyo usiku. Tutawashika hapo. In the name of na ile glue ambayo tumeiweka itunasia hao. Tuwapate hapo. In the name of Jesus. Tuwakamate tu hapo. In Jesus' mighty name. Hallelujah. So wamjuao Mungu wow, that is the primary thing. Just to know your God. With his power and authority. Hebu soma Luke 10 number 19. Matthew 28 kwanza. Ndio tukatoke Lodibar. 28 ya Matthew 18. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, huyu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
28:18 inasema hivi.
Is my Lord. He's my Lord, I praise his name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ, He is Lord. He is my Lord. He's my Lord, I praise his name. He has risen from the dead. He is Lord. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ, He is Lord. Ni Matthew 10. Matthew 10, ndio utarudi hapo nyuma. Matthew 10. Akifungua Matthew 10 ama ukifungua Matthew 10, kwetu kuna ndugu wawili ambao si wa mbali, ingawa dada yao aliuawa juzi. Mungu awape faraja hiyo familia. Hawa ndugu wawili, mmoja ni ule mdogo alienda akachuna malenge, na alipochuna malenge, brother yake akaja baadaye akapata huyu ndugu amechuna malenge. So huyu ndugu mkubwa akaanza kupiga huyu mwingine, akampiga sababu ya malenge. Kwa nini ulichuna malenge ya kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kadogo, sitaki kuwataja majina, kakaambia huyu ndugu mkubwa ya kwamba fulani, usinipige tena. Huyu mkubwa sababu yako na mang'aa, akatandika tena kofi. Huyu Akamwita, anaitwa, acha nimuite tu makwetu wa kwetu kule, akamwita Mbuvi, kamunengi tena, Mbuvi usinipige tena. Mbuvi na umang'aya kwake akapiga huyo kijana tena. Kumbe kijana anajuana na mambo ya nguvu za kiroho, kaita nyuki. Nyuki zikamtwanga Mbuvi. Nyuki zikampiga huyo ndugu, zikapiga ule ndugu. Ndugu akapiga nduru akimwambia ndugu yake, tafadhali naomba uniondolee nini hizi vitu. Kamwambia, ukitaka nikuondolee, enda unichunie malenge ingine nipatie na mimi ndio niondoe zile. Nani aliumba nyuki? Mungu. Nani wanatumia nyuki katika vita zao? Wachawi. Wapi watu wa Mungu? Wapi waokole? Wapi wale wanaomjua Mungu wao? Anasema I will set on it mawe. Yani unajua ile on it ni ile hizi zinatengenezanga kakitu hapa ka nyumba, mnaziona, na ina ukali mwingi sana, na kuna ile ndefu kidogo na kuna kale kafupi. Wakamba wanaita kale kafupi kambuzi, wanakaita hivyo, na kangine sijui ni kang'ombe ama, lakini kako ukali sana na kana mianga kwa miembe pia. Yani kanaiweka kwa miembe sana, ama kwa zile nets za sasa nets za wandege hao, unaweza pata imeweka hapo tu, inaweka watoto wake. Kwa hiyo kinini kinakaa cha nyuki ikiweka asali. Mumesipata, mumesijua. Anasema I will set on it before you. Kwenye kitabu cha Deuteronomy nafikiri, I will set on it, na zitaenda mbele zenu, sitawapiga Waamori, sitawapiga Wafilisti, they shall drive them. Maana mwenye aliumwa na hiyo kitu inua mkono. Hata nikupigia ndugu yangu, ikikugonga mara mbili tatu utakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. So anasema I will send on it. Niliwaambia anga yetu ina miss kitu kimoja, power. Haleluya! Na sisi ya kwamba imemiss the power ni kutoitumia huo uwezo ambaye Mungu alitupatia. I will send on it. Sasa hakuna mtu ndani mwake ambaye ako nayo kusema ya kwamba adui zangu nawapiga nayo in the name of Jesus, mpaka msujudu mbele za Mungu wangu. Tuambie ule ndugu, ukitaka niondoe nitumie malenge ingine. Maana ni haki ya yeah. Ndugu zangu, tumemisi uweza mwingi sana na mamlaka, na watu wakatutostos kama katoi, na watu wakatuchezea chezea, mpaka wengine wanakuja kuweka mapupu kwa milango yetu. Sisi tunabaki tukilia, nani huyu aliweka hii? Tunaharibu mafuta yetu tukimwagia mapupu hiyo. Wengine tunapewa kazi nzito za kuomba our Lord mara saba, mara saba, uchokangi mara saba. Haki hiyo ni maombi ya uoga, ila yani ile ngumi ya kujaribu kama utafikia. Mara saba our Lord's Prayer na kuimwagia nini mafuta, sababu tumelack authority and power. Tumesahau the on it. Wewe uliyepupuu kwa mlango ya kwangu, natuma on it in the name of sikushughulikie. Ujue I am not a mtu ya kawaida.
In me, and I can do all. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Peter ama Paulo, nafikiri huyo. Aliambia mchawi Simon, "You perish with your money," na upofu ukamwingia. Wakristo wa leo, situlie kidogo. Hamuoni tunaweswa polepole? Hamuoni tumefanywa uji? Hamuoni? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tuliachwa powerless. Naye ametuambia kwenye John 14:12 ya kwamba wale waniaminio, wale ambao waniaminio watafanya zile kazi nilizofanya wao watafanya hata zaidi ya zile. Tumeona mikuyu ikikauka. Oh my God. How wonderful is your name, oh Lord. Wasoma hiyo Matthew 10:1. He called today,
Inasema hivi, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu,
akawaita wanafunzi wake. Today, akawapa amri juu ya wakaambia jirani kwa whispering, na wakapewa.
pepo wachafu
Mwambie na ukapewa. Mwambie na wakapewa. Mguse kidogo, mwambie na wakapewa. Na wewe ukapewa. Mwambie na ukapewa. Tende wakapewa.
waotoe na kupoza magonjwa.
Anza tena.
Akawaita wanafunzi wake 12,
Akawaita wanafunzi wake 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu
akawapa uweza juu ya pepo wachafu,
waotoe
wakawatoe
na kupoza magonjwa yote
na waponye magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
na udhaifu wa kila aina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani na ukapewa. Mwambie na ukapewa mamlaka, utoe pepo yote, uponye magonjwa yote na udhaifu zote kwa jina la Yesu. Nani alipewa hizi nguvu? Uliza jirani, nani alipewa hii nguvu? Mwambie nipe jibu. Nani alipewa? Kwa sauti, nani alipewa? Sema bila uoga, nani alipewa hizi nguvu? Nani alipewa nguvu juu ya pepo? Ni wewe, ni mimi nimepewa. So I can do all things, my people. Hakuna mlima mbele zangu, hakuna pepo mbele zangu, hakuna utawala mbele zangu ambao unaweza ukanizuia, maana nimepewa uweza juu ya pepo wote. Taka taka, ambia jirani, taka taka hizo. They are under my feet. Ongea na ujasiri. They are under my feet. They are here. Ambia jirani, here. Nafanya fanya muku hivi kiki kiki ugaidi ugaidi. Mwambie they are here under my feet.
They are here. Under my
In the name of Jesus.
Jesus.
They are under my feet. Nimepewa hiyo mamlaka, nimepewa hiyo weza, siwezi tingizwa na pepo hata kama inakaa na design gani.
Amen.
Hey! Nani alipewa hii uweza?
Amen.
Haleluya! Wale mliopewa uweza, tupige tuinue mkono hivi kwa jina la Yesu, sema I possess power, authority over all demons, principalities, rulers in the name of Jesus. Sema hata malikia wote wa baharini, kata wa nchi kavu, I possess authority over them in Jesus' name. Pigia Yesu makofi mazuri. Hatutatembea ni kama waoga waoga hivi, tutatembea kama vimonda in the name of Jesus.
Out in Jesus. Ndugu zangu, tutumie mamlaka Yesu alitupatia in Jesus. Hebu tuangalie Matthew hiyo ya 28 nayo akasemaje? How wonderful is your name, oh Lord. 28, 28, 18. Amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Soma golo. Ah, hizi vitu zinanifurahishanga. Soma.
28:18 inasema hivi. Yesu akaja kwao,
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimewapatia mamlaka yote Sambia jirani, umepewa mamlaka yote
akasema nao, akawaambia, nimewapea mamlaka yote mbinguni na duniani. Pewa mamlaka
za wale wenye pepe, wale wenye mkia refu, wale wanajua kujibadilisha, wale wanajua kuchukua sura ya wengine.
wale wenye mrefu, wale wanajua kujibadilisha, kuchukua sura
Mwambie umepewa mamlaka yote kwa jina la Yesu. Mwambie hata wale wanaleta vyakula usiku, wewe umepewa mamlaka juu yao kwa jina la Yesu.
yao.
Twende soma.
19 inasema hivi, basi enendeni.
Soma hiyo 18.
Inasema hivi, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimewapea mamlaka yote mbinguni na duniani.
Twende. Akasema na wao, akawaambia, nimewapea mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amen.
Twende.
19 inasema hivi, basi
Ngoja kitoko, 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 kitoko. Matthew 18, that is 18, 18.
18 Matthew 18 19.
18. Yoyo. Matthew 18, 18. Soma pia. Hakuna Mungu kama wewe.
18 19 inasema hivi, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu tena. Ehe. Tena nawaambia Tena. Tena. Katika jambo lolote Tena. Tena. Tena yangu nayo inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa wapi? Juu mbinguni. Maana siwaachi kama mayatima, tutatembea kama yatima.
Amen.
Uhusiano wetu na Kristo upo,
Yes.
na anatamani tuwe kama yeye.
Amen.
Haleluya! Anatamani Yesu tuwe kama yeye, tukae vile ambavyo alikaa. So anatuambia, mimi nawaambieni, maana mko na mamlaka na uweza, chochote ambacho ninyi mtakachofunga hapa duniani nitafunga juu mbinguni, na kama mtafungua hiyo nitafungua.
Amen.
Oh yes, we possess authority.
Yes.
Say I bind in the name of Jesus all principality, every principality, every power.
In the name of Jesus. All principalities, every principality, every power.
Watoto twende, sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Watoto, mko na njaa hapa? In the name of Jesus. Unajua niko na plani ya kuwapeleka kwenda kuogelea. Sasa mkinionyesha hii sitawapeleka. Nani anaweza peleka mnyonge? Haleluya. Nani anaweza peleka mnyonge? Hakuna. So watoto tuongee pamoja in the name of pale, umesikia? Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I bind.
I bind.
I bind every principality, every power that works against me, against my prosperity, against my life, against my family.
I bind every principality, every power that you are.
Say I bind it. Everything, everything. Kwa Kuna kidole hivi, shika funguo, sema nafungua utajiri wangu kwa jina la Yesu. Kule kwa haiba nafungua utajiri wangu na baraka zangu kule kwa haiba. Mimi nafungua baraka zangu kwa jina la Yesu, maana Lodiba nimeondoka kwa jina la Yesu. Kule Lodiba mimi siwezi rudi, ninafungua baraka yangu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, tuone Luka 19 ndio tumalize. Manuel, nitakutia sasa worship. Twikutaia syĩtwa yaku na makanwa nangu watumie mwana wako atone uvo cheni chakunga nikikena muno nangositu veteni batieke vindu nikutaya syĩtwa yaku na makanwa nangu watumie mwana wa atone uvo. That is answer 17 ya Luka 10. Then the 70 returned with joy, saying, Lord, even the demons are subject to us in your name. Yes, and he said to them, Jesus said to them, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Hallelujah. Hii ni ripoti inaletwa ndugu zangu, na hii ndio ripoti nataka Yesu apokee kutoka kwa kanisa lake. In the name of amewatuma the 70 na sasa wamereturn with joy saying, Lord, hallelujah, even the demons are subject to us in your name. Naye akafurahia Yesu akasema, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Hallelujah. Wao walikuwa wameenda kule in the villages. They are fighting devils and demons. They are healing the sick. They are preaching the kingdom of God. They are delivering the captives. Na Yesu upande ule mwingine anaona shetani akianguka kama nini? Kama umeme. Haleluya! Upande ule mwingine Ibilisi anaanguka, maana wale ambao wako kule kwa village, they are fighting the devils, they are doing the work kule Kristo ambaye amewatuma. Are we together, ndugu zangu, ama mumeenda masafari? Haleluya! Wao wanashughulika kule vile ambavyo wametuma kufanya. They are exercising the authority in them, the power ambayo wamepewa na Kristo. Wana exercise that authority. Na Yesu upande mwingine anaona ibilisi anaanguka kama umeme. Nataka hiyo ripoti ifikie Baba wiki hii, aone ibilisi wote wakianguka kama umeme, in the name of Jesus. Maana wale ambaye ametuma wanafanya ile kazi exactly ambayo alituma kuifanya. Twikutaia nitawatafsiria tu kanywa nako watumie mwana wangu atone uvo twalisifu jina lako kwako moyo ulituma mwana wako atuwe Ndiye mwana wako hatune muno, twalisifu jina lako kwa vinywa na moyo, ulimtuma mwana wako atupe neno. Soma 19, twende.
Nasema hivi. Tazama,
Behold, twende.
nimewapa amri ya kukanyaga
I give you authority to trample on the serpent, today,
na inge
and the scorpion
na nguvu zote za yule adui,
and over all the power of the enemy,
wala hakuna kitakachowadhuru.
and nothing shall by any means hurt you.
Amen.
Hey! Hakuna ile kitu anaitanga revenge ni yao.
Amen.
Kwa revenge kwa nani uliza jirani? Kwa revenge kwa nani? Praise the name of the Lord. Kila watu wanasemanga, hey, niliona mwingine alisema, unajua na hiyo kitu iko kwa watu, hiyo revenge. Kwanza kwetu nasikianga watu wakisema, hey, unajua tukitoa pepo tutaenda, hey, ndio maana nikafanyika, nikasikia watoto wangu ndio maana wako hivi na hivi, maana zile pepo ulitoa ati zilikuja zikupigana na mchungaji kwa nyumba yake. Hapo ndio panaitwa kuzimu. Praise the name of the Lord. Kwa mchungaji ndio kuzimu, labda awe asielewi, labda huyo mpendwa awe asielewi. Revenge kwa nani? I give you authority and power. Trample over, kanyanga nge, kanyanga nyoka yote, hata kama ni ile cobra. Kanyanga ile kubwa inaitwaje ndugu zangu? Ile kubwa sana. Eh? Anaconda. Kanyanga anaconda. Yote iko na kakichwa kamoja, hata kama ako mkubwa nyuma. Haleluya. Kanyanga hata nge. Si mnajua hiyo kinauli. Praise the name of the Lord. Na watawafanya madhara, sumu yao ni bure. Kanyangao na mkanyange nguvu zote za ule mwovu, hawatakufanyia madhara. Haleluya kanisa, sema niko juu, adui zangu wako chini ya nyayo zangu. Sema yama komanda kwangu no revenge. Kayama komanda, kila nyoka yote under my feet. Sema mascorpion under my feet, anaconda under my feet, kwa jina la Yesu. Sema hakuna madhara kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu ile sijui ya shetani under my feet in Jesus name. Piga Yesu makofi. We possess authority, we possess power, we possess authority, we possess power in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Ndiko tai yangu, sifa yangu na makao Authority.